Andike hata kaa stawi, kwenye ndoa asizae, kwenye kazi asizae, kwenye biashara asizae, kwenye karama asizae, kwenye wito asizae. Ardhi inaambiwa sikia na uandike ya kwamba huyu mtu hapaswi kuzaa, hapaswi kustawi. Ardhi inasikiliza na ardhi inaandika. Ulishawahi kujua kama ardhi ina mikono ya kuandika? Ulishawahi kujua kama ardhi ina masikio ya kusikia? Ulishawahi kutambua kwamba ardhi ina macho ya kuona? Maandiko yanasema ardhi, sikia neno la Bwana, ukaandike ya kwamba huyu mtu hatakuwa na uzao. Maanake mahali anapotakiwa kuzaa, ardhi iseme hapana, tumeambiwa hautazaa. Mahali atakapotakiwa afanye karama na wito wake udhirike, ardhi itasema hautafanya kusudi la Bwana, utabaki kuwa tasa. Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa. Ardhi inasikia na inaingiza maneno yote katika utendaji. Ndio maana unaweza ukaambiwa wewe ni nabii na bado usitimilize unabii wako. Kwa nini ardhi inasema hapana? Ni kweli wewe ni nabii, lakini nimeambiwa hautakuja uzae kwenye wito wako. Ni kweli unaomba, lakini ardhi inasema hapana, hautakuja kuchipuka, hautakuja kufanikiwa. Wacha neema ya Mungu ikusaidie asubuhi ya leo. Na ikiwa ardhi ilitamkiwa mabaya juu yako siku ya leo, kama kinywa cha Bwana, maneno yote yakabatilishwe, laana ikabatilishwe na ikaingie baraka katika ardhi yako katika jina.